Nampenda sana Chris mimi.
Huyu Chris wewe.
Nimekula tunda. Alafu sijui nimekula tunda la nani. Kwa sababu upande niliamkia.
Sasa kilio cha mrembo Grace bado kinazidi kuwa kikubwa kila siku. Grace analia kisa Chris. Chris hatambui bado uwepo na thamani ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Grace. Chris yuko bize, anatafuta wa moyoni, anatafuta mwanamke ambaye anampenda, mwanamke ambaye alionana naye siku ile kule Uswahilini. Sasa Chris kila siku anapoteza muda mwingi ili mradi tu aweze kumpata yule dada ambaye alimuona Uswahilini. Mapenzi bana. Sasa huku tunaona mume wa Tatu Mchafu amelala na wanawake wawili. Anaanza kushangaa sasa huyu mume wa Tatu Mchafu. Anashangaa, anasema sasa mke wangu, mbona nimelala na wanawake wawili hapa? Shida ni nini? Huyu mwanamke mwingine ametoka wapi? Sasa ikabidi mwanamke huyu hapa ambaye anaitwa Tatu Mchafu akaanza kumwambia kwamba mume wangu, siku ile ambayo nilikuaga kusema kwamba naenda katika shughuli Kigodoro. Sasa tukaona tumechelewa, nikasema huyu rafiki yangu kwa sababu anakaa mbali, basi nije kulala naye hapa nyumbani. Ndio maana nimeweza kulala naye. Sasa mume wa Tatu Mchafu akabaki anashangaa sasa, imekuwaje kuweje hii? Hii ni ndoa gani? Yaani unaweza ukamchukua rafiki yako ukalala naye kwenye kitanda cha mumeo? Huku ndo Oswazi au huku ndiko Uswahilini. Sasa nikukumbushe tu wakati tunaendelea, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe kuweza kutusapoti ili tuweze kuletea tamthilia kali kabisa na pendwa kutoka hapa katika channel yetu pendwa kabisa ya Clam Vevo. Lakini pia katika tamthilia yetu pendwa kabisa ya Sikitu. Lakini pia usiweze kusahau kutoa maoni yako hapo chini. Sasa hapa tunaona sasa huyu jamaa anaanza kutoka nje sasa kwa hasira kali. Huyu mume wa Tatu Mchafu anakutana na mdogo wake. Mdogo wake anasema kaka nini, mbona sikuelewi? Ikabidi sasa huyu brother ambaye ni mume wa Tatu Mchafu akaanza kusema kwamba yani mke wangu amemleta rafiki yake kitandani, tumelala naye wote na nimekula tunda. Sasa sijui hilo tunda ni la mke wangu au la rafiki yake, nimekwenda kula tunda kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijitambui, nilidhani mke wangu. Inamaanisha dhahiri shahiri kwamba huyu mume wa Tatu Mchafu amemla rafiki yake, yani rafiki wa Tatu Mchafu. Sasa hapa tunaona ndoa ya Tatu Mchafu inazidi kuwa inatia doa kwa sababu ye mwenyewe Tatu Mchafu kuto kujitambua amepelekea basi mwanaume aweze kutembea na rafiki yake, kisa tu wameweza kulala kitanda kimoja, eti kosa hawajuani. Lakini huku rafiki wa Grace anamshauri, anamwambia kwamba Clam inaonekana na kusumbua sana. Clam ambaye ndio huyo Chris sasa inaonekana na kusumbua sana toka ameenda Ujerumani kusoma, inaonekana kabisa hakupendi. Kosa cha kufanya ndugu yangu, naomba umtafute tu mwanaume mwingine, Chris achana naye kabisa. Sasa mwanadada wa kuitwa Grace anampenda vile vile Chris, yaani anampenda kweli kweli. Licha ya Chris aliondoka zaidi ya miaka 3 kwenda Ujerumani kusoma, lakini bado mwanadada huyo hapa kuitwa Grace anampenda. Lakini Clam ambaye huyo anaitwa Chris alimwambia kwamba mimi sipo tayari kujenga mahusiano na wewe, haijalishi pesa zako, haijalishi the way ulivyo, mimi nimefollow mapenzi kwa mtu mwingine na sio kwako. Mwanadada alilia sana wa kuitwa Grace kwa sababu anaamini Grace kwamba pesa zinaweza zikamfanya mtu aweze akakupenda, lakini imekuwa ndivyo sivyo kwa mwamba wa kuitwa Clam au mwamba wa kuitwa Chris. Sasa hapa mwanadada anashauriwa, anamwambia achana naye, lakini mwanadada akakata kata kata kusema kwamba mimi nampenda Chris na siwezi kuachana naye. Na wakati tunaongea huku tunamuona Chris yupo mtaa kwa mtaa anamtafuta yule mwanadada ambaye alimuona siku ile katika kigodoro. Anaulizia, jamani, namtafuta mrembo mmoja hivi amesuka nywele fulani hivi, lakini ana weusi fulani hivi, afu huku nyuma ana kashepu fulani hivi kakimbinuko. Sasa kila mtu anayemuuliza anamwambia simfahamu, simfahamu. Bado matumaini ya Chris yamezidi kuwa makubwa sana kuweza kumpata yule mwanadada ambaye alimuona. Sasa hatujajua mwanadada huyu ambaye tunamuwaza sisi ndio huyu ambaye anamuwaza Chris au ni mwanadada mwingine. Lakini ukirudi katika hii familia ya Uswahilini, hii familia ya kina Tatu Mchafu imekaa kikao kizito sana ikimzungumzia huyu mume wa Tatu Mchafu, akisema kwamba mume wangu ametembea na mwanamke mwingine. Sasa wanamuuliza, mume wako huyo mwanamke alimtoa wapi? Ikabidi mwanadada kuitwa Tatu Mchafu aanze kuongea kusema kwamba huyu mwanamke nilikuwa naye kwenye godoro, sasa niliona amechelewa kwake kurudi, basi nikaamua mimi hapa nije kulala naye kwenye kitanda cha mume wangu. Sasa mume wangu inaonekana amefanya naye mapenzi. Sasa huyu jamaa mume wa Tatu Mchafu anaulizwa, ikabidi jamaa aongee kusema ukweli, mimi hapa niliona utofauti mkubwa kati ya maumbile yale ya mke wangu lakini pia na maumbile ya huyu rafiki yake imeonekana ni tofauti sana. Basi inaonekana kabisa niliweza kutembea na mke na rafiki wa mke wangu. Tatu Mchafu hicho kitendo kilimuuzi sana, yani ndoa za Uswahilini aisee, kilimuuzi sana na kuweza kumfuata yule dada ambaye aliweza kutembea na bwanake, lakini makosa yalikuwa sio ya mume, kwa sababu hata mume wake pia ni mlevi. Kwa hiyo hakujua pengine huyu ni mke wangu au ni rafiki yake. Sasa bado Clam Vevo au Chris anaendelea kumsakama mtaa kwa mtaa mwanadada ambaye anamuwaza katika akili yake, anamuwaza pengine anaweza akawa wife material, lakini imekuwa msiba kwa mwanadada ambaye anaitwa Grace. Mpaka sasa Grace anampenda Clam, lakini Clam hampendi hata kidogo. Sasa tusubirie tamthilia itakayokuja. Je, Grace ataweza kuchukua hatua gani? Kwa sababu mpaka saizi tumeona Grace anawatuma mashushushu mbalimbali kwenda tu kwa mwamba kuitwa Clam au Chris ili aweze kumshauri, ili aweze kumshawishi pia kuhusiana na kupendwa kwa mwanadada ambaye anaitwa Grace, lakini bado washauri hao wamkwenda kufeli kutokana na misimamo mikali ya mwamba kuitwa Clam. Sasa sijajua katika episode inayokuja nini mtazamo wako, ni nini ambacho kitatokea? Clam ataweza kumpata yule mwanamke ambaye anapatikana Uswahilini na kukubaliwa, au mwanadada Grace ataweza kumshawishi mwamba wa kuitwa Clam ili aweze kujenga naye mahusiano? Kikubwa zaidi usiache kusahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kutoa ushauri wako kuhusiana na kitu ambacho kitakwenda kutokea. Ni kipi ambacho kitakwenda kutokea katika episode inayokuja? Bye bye.